Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa Radio Wapo FM, karibu katika wasaa mwingine mzuri wa kipindi cha Taifa Imara la Kristo kinachorushwa hewani kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili usiku na mimi mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Lark. Kwa majuma matatu mfululizo sasa tumekuwa na somo lenye kichwa cha habari Kuhani Yeiro. Tukaangalia namna ambavyo Kuhani Yeiro alikutana na Yesu akiwa anamsihi Yesu aende nyumbani kwake akamguse binti yake ambaye alikuwa ni mgonjwa. Kwa wale waliopata neema hiyo ya kusikiliza, lilikuwa ni somo zuri sana. Na leo tuko kwenye sehemu yake ya 5 ambayo ni mfululizo wa maombi kutokea juma lililopita na juma hili pia. Jumamosi iliyopita, kwa neema ya Roho Mtakatifu, tulipata uwezo wa kuombea maeneo mawili, eneo la afya ambalo tuna shuhuda zake nyingi, namna ambavyo watu wameponywa, lakini pia tuliombea na eneo lingine la kiroho. Nikaahidi Jumamosi hii tutakuwa na maombi maalum kama mwendelezo wa Jumamosi iliyopita yenye msingi wa neno lile lile la habari ya kuhani Yeiro akimsihi Yesu aende nyumbani kwake ili akamguse binti yake aliyekuwa katika hali ya kufa. Na Jumamosi hii tutaombea eneo la kiuchumi pamoja na eneo la kifamilia kwa kadri Roho wa Mungu atakavyotuongoza. Kwa hiyo nikupitishe kwa kifupi tu. Ilikuwa ni habari ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa anafanya kazi katika sinagogi, mtu mwenye cheo aitwaye Kuhani Yeiro, ambaye aliposikia habari za Yesu amekuja upande wao, amevuka ng'ambo, amekuja upande wao, Kuhani Yeiro akaacha mambo yake na akakimbia mpaka kwa Yesu, na alipofika akamwangukia miguuni pake akimsihi Yesu aende nyumbani kwake akamguse binti yake ambaye ni mgonjwa. Na Yesu akaamua kuachana na kila kitu. Kwa maneno mengine akakubaliana na Kuhani Yeiro. Kwa hiyo wakaanza safari kuelekea nyumbani kwa Yeiro, na wakiwa njiani akatokea mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12. Kwa hiyo kuna mambo yaliendelea pale ambayo yalichukua muda kidogo, mambo yaliyosababisha Yesu akachelewa. Kwa lugha ya kueleweka tunaweza tukasema hivyo, mpaka anapomalizana na yule mwanamke. Mwanamke aliyetokwa na damu amepona, yuko katika kuondoka. Wanakuja watu kutokea nyumbani kwa Kuhani Yeiro, wanamwambia, usimsumbue tena mwalimu, binti yako amekwisha kufa. Na Yesu aliposikia hayo akamwambia Kuhani Yeiro, usiogope, amini tu. Na safari ikaendelea kutokea pale, wakafika mpaka nyumbani kwa Kuhani Yeiro. Na maandiko matakatifu yanasema walipoingia nyumbani wakakuta mkutano mkuu, watu wakilia na kuomboleza. Na Yesu alipoingia akawauliza swali, kwa nini mnalia na kufanya ghasia? Kijana hakufa, amelala tu. Na hapo ndipo msingi hata wa maombi ya Jumamosi iliyopita yalianzia hapo, ya kwamba kuna vitu vyetu vimekufa, tukivitazama kibinadamu vimekufa, lakini Yesu tunayemwabudu katika roho na kweli, anapovitazama anasema havijafa, vimelala tu. Hata wasomaji wa maandiko watakumbuka wakati Yesu amepokea taarifa za Lazaro ya kwamba amekufa, aliwaambia wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala, nami ninakwenda nimuamshe. Unaona mtazamo wa Yesu kwa vitu vilivyokufa kibinadamu. Mtazamo wa Yesu si kwamba hivi vitu vimekufa. Mtazamo wa kiroho kwa Yesu huwa anaviona hivi vitu ni kama vimelala tu. Kwa maneno mengine, Yesu anatuambia vile vitu tulivyowahi kuvikatia tamaa tukaachana navyo, tulikata tamaa mapema, havikuwa vimekufa, hatukupaswa kuvizika, vilikuwa vimelala tu. Maandiko yanaendelea mbele, yanasema aliposema hivyo wale watu wakacheka sana. Ni watu ambao dakika chache zilizopita walikuwa wakilia sana na kuomboleza maombolezo makuu, lakini baada ya Yesu kuzungumza, baada ya neno la Mungu kusema, hawa watu wakaacha kuomboleza, wakaanza kulicheka neno.
Nikakwambia unapokuwa katika maombi au unaelekea katika maombi ya kufufua vitu vyako vilivyokufa au vitu ambavyo watu walivikatia tamaa, pengine hata na wewe ulivikatia tamaa. Unapokuwa kwenye maombi ya namna hiyo, usimwambie kila mtu. Kuna watu hupaswi kuwashirikisha, kwa sababu hawa pamoja ni Yesu amesema ya kwamba amelala, na kumbuka Yesu ni neno. Kwa hiyo hata ukiwashuhudia ya kwamba neno la Mungu linasema nitainuka tena, nitasimama tena, wanaweza wakadharau, wanaweza wakacheka. Na maandiko yanatuonyesha baada ya hawa watu kucheka jambo hilo ambalo neno lilisema ya kuwa binti hajafa bali amelala, Yesu alipoona hayo akachagua miongoni mwao. Alikuwa amekuja na Petro, Yohana na Yakobo pamoja na kuhani Yeiro, ila katikati ya lile kundi lililokuwa likiomboleza alimchukua mama yake na yule kijana pekee. Hao ndio wakaingia ndani mahali ambapo maiti ya yule kijana imelazwa. Na alipoingia ndani, maandiko yanasema akaenda pale alipokuwa amelazwa yule kijana, akamshika mkono, akamwambia, kijana, na kuamuru inuka. Kwenye Marko ameandika neno talitha kumi, likiwa na maana kijana na kuamuru inuka. Nikakwambia kitu kingine, katika kufufua vitu vyetu vilivyokufa, matamko ni ya lazima. Lazima utamke. Tutakapoanza kuomba hapa, lazima utamke, lazima uzungumze, tena kwa kupaza sauti. Kwa hiyo tafuta mahali ambapo unaweza ukaomba kwa uhuru. Inawezekana uko ofisini, bado haujarejea nyumbani. Inawezekana uko kwenye chombo cha usafiri, au inawezekana uko nyumbani. Elewa ya kwamba sauti yako inahitajika. Vitu vyako vilivyokufa vikiwa kwenye ulimwengu wa roho wa giza, eneo ambalo vitu vilivyokufa vinawekwa, sauti yako ni ya muhimu sana. Wewe uliyekuwa unavimiliki vitu hivyo, sauti yako ina nguvu katika ulimwengu wa giza unapolitaja jina la Yesu, unapohitaji kurejesha vitu vyako vilivyokuwa vimekufa. Kwa hiyo tutakapoanza kuomba hapa, sisi tunaomba ili kukusaidia wewe, mimi pamoja na hawa waliokuja studioni pamoja nami, lakini wewe unapaswa kuendelea kutamka vitu vyako, kuvirejesha, kuvitamkia virudi. Na hapa tunaombea eneo la kibiashara, eneo la kiuchumi, eneo la kazi, eneo la kibali, chochote ambacho kinahusika kwenye kuleta uchumi kwenye mikono yako. Hayo maeneo ndiyo tunayoyatamkia. Huna kazi au biashara haiendi sawasawa, au ofisini kwako kuna changamoto, au umepoteza kibali, kila uendako watu hawakukubali. Hayo yote yanaweza yakaachilia madhara kwenye kipato chako, na neno la Mungu linasema atabariki kazi za mikono yetu. Sasa moja kwa moja tuingie kwenye maombi kufufua vitu vyetu, kwa sababu tuna uhakika Yesu baada ya kuzungumza na huyu kijana kumwamuru ainuke, kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 54 unasema roho ikamrejea mara moja yule kijana. Kwa hiyo na sisi tunajua baada ya maombi haya roho itarejea ndani ya eneo lako la kiuchumi, nawe utalimiliki tena eneo lako likiwa hai katika jina la Yesu. Sasa basi, kwa muda wa dakika 5 tunaingia kwenye maombi. Tutakuwa tukinena kwa lugha ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukusaidia wewe upate nguvu ya kuomba, kwa sababu hakika wewe unahitajika, sauti yako inahitajika, sio kuombewa tu. Wakati mwingine na wewe uombe. Na wakati huu ndani ya dakika 5 hizi tukiwa tunanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, basi nikusii jiunge pamoja na sisi, na wewe omba, pata wasaa wa kuomba. Nyosha mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapoanza kuomba, omba pamoja na sisi. Roho wa Mungu akutie nguvu. Roho wa Mungu akutie nguvu. Roho wa Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Upate nguvu za kuomba wakati huu.
Amen.
Waombaji, tuanze kuomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Reko santa ya zena manda ya kada.
Rakashapatolepe
Lipo se shada ya ganta siane manda ya kuna ria bara.
lepashatalakaya reko shetelebekisaya rako shatalabai lepasatelevekishata mesatalakayaba rako shatalikabasate lepashatalabakaya repo shatelekisota rako setelebekishaya rako sepelakata masatelekishato leparakatayaba leko sepradakayaba
Roke sata ya shadama. Reke seta siada. Lipa shadia gazena. Makanta sianike nayo karabasha tayanama. Leproganta sianike na monde. Meshetaya. Nasinta ya sianike na monda. Lepraganta ya siashadige. Rikoseta. Rabonda.
Rekesa shepraganta sina konda ya kania lipa lipasa ya taya rosheta ya zinde nekesera banaya ropashada basinta sianike lipraganta si shetana kenia kota mishati dandi lekeseta rapashana maganta sianike na ya kona ria banda ya kata rekesada bazina manda rekesheda rokoseta zianaya binde ya kona site lipasi praganto sanakandi ya kosha mesheta sania kandi ya kanela kanto rosheta zanamanda ya kore repesheda rokosatania minde mikasenta mishanta ya sinamando ya kana lipasea sheda banda ya kani rikosa tasida balina maganto toseda mada ya gandi ripasheda bazina mana masenta sena koda ria bandi ya kaseda balina magansa riposha dia basena maganto sania kane mesheta sinamando Laseta siraba, rokesa tasena, ripasheda, rakasonta, nakoza, rebanayagine, inteasiana kadea, lokesina miaka sento, ripasheda, bosanta zania, bizena anta sianike nayo, rikataya se, shakosa tani ya kandi ya kera monea kani, liposesha dabanda, lipasada, lekesante, rebena handi ya kosa tiasina mana, lopraganta sia shena madaganta sianike da ya gorabanea, mesheta sadaba, rokesa tasia diba, lepesesha tasia na mandi ya kona, rokesa rabanda ya kisena manti, tisenda ya kona riabanda ya kesa, rabaganta si shetani ya kona ramanda, mesheta sena mada ya gande, repesa sheda basina mando, rokoseta sia rabandi ya kina mandi ya kanda, lepesa sheda basina mandea kasida balina moke, meshetasa rabagando nokosa tiazine nibasia daganta sia shena mano lokesa tasina mikenda ya hanta side bonda ya kania kano rokesa tasabriganda modea gasina masha dea mashanta sia nekena manda.
Mashetelebekia, uchumi wako unainuliwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Makatayaba reko shatelebekisa rapasata yepasatelekishata makolepelakashata rakouseteyabaka rakouseteaka mesotelekia. Malaika ingieni kazini, malaika ingieni kazini kwa jina la Yesu. Ninyi ni roho mnaotumwa, tunawatuma kwa jina la Yesu Kristo. Saa hii tunawatuma kwa jina la Yesu, mkatafute, mkatafute mahali popote ambako huyu anayefuatilia kipindi hiki uchumi wake umekamatwa, uchumi wake umekamatwa kwa jina la Yesu Kristo. Malaika mkatafute kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhai ukarejee, uhai ukarejee kwa jina la Yesu Kristo. Rapashata labaka masatelekishata rakoushetelevekisaya repashataya lepasakatayaka rakoushetelevekisota rakouseteyakaya. Kibali chako kinarejea, kibali chako kinarejea, kibali chako kinarejea. Rakoushetelevekishata rapasataya lepashatelekisota rabasote rekoshatalikadaya masatalakaya masotelevekishata rakouseteyabakayaba masetai. Tunaachilia nguvu za Yesu kwenye biashara yako, nguvu za jina la Yesu kwenye biashara yako saa hii kwa jina la Yesu. Roka shapata labayate repasote reko shata labakaya masata yabaka masete yebekishora rako sete levekishaya rako setea mashatalaba masakata yabake repo shatalaba rako sete yaba. Biashara yako inatafutwa katika ulimwengu wa roho, tunaisearch kwa jina la Yesu, tunaitafuta kwa jina la Yesu, tunaitamkia uzima, uzima kwenye biashara, uzima kwenye mikono yako. Ikiwa mikono yako iliunganishwa na nguvu za giza na nguvu za yule muovu, kwa jina la Yesu Kristo, uhai wa kimungu ukaondoka kwenye hiyo mikono kwa jina la Yesu.
Oh yes Lord, ribagante ripasheda basina manta rekeseta sianaba rekeshata sianeba rubagatina gale lepeseshanta siane kando ya kanda rekesheta rakasento rokosa tianima mezeda hanto zibaganta ripashadina sento rokeshata sena mandi ya kona riabande meshetasa rakazita siadoya gandi mikaseta seda bonta rapashedaba masenta siane kenamanda reketia sia inkasento rabagatianihe meshetana mando roketania kiseta sodabara lipasataya maseta sianimaganta tasida badia gonti ripashida reganda ya kosa tena manaya ginda misheda gasena mana la pasia digeza tosa dabazina mana rabagatania kisena madea gona lekeseta yana ya gonde repasha raposa mashanta siane kenamanda.
Ukiwa umenyoosha mikono yako juu, tunatamka uzima kwenye hiyo mikono, tunatamka uzima kwenye hiyo mikono. Nira za adui tunaamuru zivunjike, nira zivunjike kwa jina la Yesu. Toka kwenye mikono, toka, achia mikono ya huyu mtu, achia mikono yake. Oh, saparakatayaba rako ushetelakai. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba mtumishi wa Mungu. Rapashatalaba, omba mwana wa Mungu. Rako sete yebekishaya, rako setelebe, omba mtu wa Mungu. Ripashata yakaya, rako setelebekishaya, lepasata, rako shetelebekisaya, rapashatalaba, rako sete yabakate, lepasota, rakeshatalabayan, leporakatea baseta, rako shatalabayande, leparako sete yebekishata, rako satayaba. Hata kama ni ukulima, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia nguvu za Yesu kwenye mashamba yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye ardhi yako unayolima, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh yes Lord, riketani ya kante repesheta senamada rikata ya sinamade ya ganti rikesheda anta siane benda makasenta ripasheda base rekesheta senamanda rekesenta siane mandi ya kona mana lipose ashadaya lekaseta yandike reposhida bazina manda ya kona rekeseta sinamandea gasina maganto tosenda mania kande rikasea tasida balina mando ropasheda basina mana likeseta sena madia ganda mesheta sia debenda rokesa tia side bandi ya kona laganda regesa rogante teyande teyani ya gosa tarida handi mikesento tosena madi ribagento sadia sheda bandi ya kona liketa sida bandi ya koreba gaside riposheta repase rakaso rebaseta rasheta sianakado lokesatia sena madaganta sianemanoya masheta sea repasheda rekeseta Bandia kona leposataya rekesitada ripashada rokesa rapasenta sianeke na yakona misetania bonde ripasheda basina mona mashenta sianeke na maniaka arekoseta akasia akeso shokosa rakanta tasideaga rukesa tasida banda mashita siadibo gande naseta sena kania kona magande seprikato shita rea daganta mashata sia dibre kana ya koni ya kasa terabanda lopera baganta sianika noya kamari ya bande meshetasa rapasia debo santa rokeshata ropaseda lopaseta sia deba mashata sia doga ramanaya rupasia diba senta masheta sanamanda ya kona sia riba dia gase ropasheda rega sina mania kanto maseta sia nekena manega La società sei, akosenta, rebaga, rokana, rakea, akeisateya, nikeshipraganto sita kani akine moradi agasena kapelo, leshetata tasona makatia ribena morada, riposheta, rikaseta seda biagonde, rekesia sadebo, ropa seda ba, lopa sida balena masenta sena manda, rokeseshata sianeka, rekosheta sanamanda, rekezata sia dibaganso, ropa sheda basa, repeta sia sona kinamana, likazeta rabadaya gansia namo, rokeshe tesa tabia bani ya kona libase, mesheta sadabana ginda, rikoseta sia dabo, ropa sea sento, ropa shada basenta sina kane ya kona, ora baganti ya sana.
Rapashatalabakayaba, tunaiamuru ardhi kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii uzima ukarejee ndani ya ardhi, uzima ukarejee ndani ya hiyo ardhi iliyokuwa inazaa mapooza, iliyokuwa inazaa kufa kufa, kwa jina la Yesu Kristo. Rapashatalakaya o parakatayaba repashatalakayaba reposateyakalaba. Hata wewe uliyekuwa na kiwanja na unakosa nguvu ya kujenga, kwa jina la Yesu Kristo ninaisemesha hicho kiwanja, ninakisemesha hicho kiwanja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe kiwanja utajengewa nyumba, utajengwa nyumba juu yake na watu wataishi ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uwezesho wa kujenga, nguvu ya uwezesho wa kujenga nyumba inaachiliwa kwako saa hii, nguvu ya uwezesho kwa jina la Yesu. Na wewe uliyekuwa unamsihi Bwana ununue gari, kwa jina la Yesu nguvu ya uwezesho inaachiliwa saa hii kwa jina la Yesu. Nguvu ya uwezesho, nguvu ya uwezesho, nguvu ya uwezesho. Rapa Talabakaya mesotelebekishaya repasata rakoushetelebekisaya reposhatayaka masatalaba. Wewe uliyekuwa umekosa kodi ya nyumba, nguvu ya uwezesho inaachiliwa kwako saa hii. Mifereji mipya, mifereji mipya ya pesa inaachiliwa kwako saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rakoshatalabakaya reposeteyekishola liparatosa rakoshetelebekiasota mashatalaba. Wewe uliyekuwa unategemea ufugaji, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia nguvu za Mungu kwenye ufugaji wako kwa jina la Yesu. Nakemea roho za kifo, naachilia uhai kwenye mabanda yako ya kufugia kuku, kwenye mabanda yako ya kufugia ng'ombe, kwenye mabanda yako ya kufugia mbuzi, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zimekufikia leo, nguvu za Mungu zimekufikia leo, nguvu za Mungu zimekufikia leo kwa jina la Yesu. Hata uliyekuwa unafanya biashara ndogo ndogo, kwa jina la Yesu Kristo, hata kama ni kukaanga mandazi, uzima wa kimungu umefika leo. Uzima wa kimungu umefika kwenye biashara yako, kwenye genge lako la kuuza nyanya na mboga, kwa jina la Yesu. Rako ushatalabaka ripashatalikabayade rekosata. Mguso wa kimungu umeingia kwako leo. Mguso wa kimungu umegusa biashara yako leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, naona nguvu za giza zikikimbia, naona giza likipasuka, naona giza likipasuka kwa jina la Yesu Kristo. Naona nuru ikirejea, naona nuru ikirejea kama uzima. Oh, saparakataya yepasatele kishatalaba marakosete riko shatalaba masatalika rakashote lepa shatalikai.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Rudia maneno haya, sema kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo,
mimi sio maskini.
mimi sio masikini.
Eneo langu la kiuchumi limerejeshwa leo.
Eneo langu la kiuchumi limerejeshwa leo.
Asante Bwana Yesu kwa kunirejesha tena katika nafasi yangu niliyokuwa nimeipoteza.
Asante Bwana Yesu kwa kunirejesha tena katika nafasi yangu niliyokuwa nimeipoteza.
Aibu niliyokutana nayo kwa sababu ya kukosa fedha,
Aibu niliyokutana nayo kwa sababu ya kukosa fedha, hiyo aibu imeviringishwa mbali leo,
hiyo aibu imeviringishwa mbali leo, imewekwa mbali na mimi.
imewekwa mbali na mimi, kama ilivyo magharibi na mashariki, namna zilivyo mbali ndivyo aibu yangu
Kama ilivyo magharibi na mashariki, namna zilivyo mbali, ndivyo aibu yangu imewekwa mbali na mimi leo.
imewekwa mbali na mimi leo.
Asante Bwana Yesu kwa Roho wako Mtakatifu
Asante Bwana Yesu kwa Roho wako Mtakatifu kwa kuniweka huru leo katika jina la Yesu.
kwa kuniweka huru leo, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Unaweza ukampigia Yesu makofi hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukamshangilia Yesu kabisa kwa kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sasa eneo lingine kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu alituongoza ni eneo la kifamilia. Kuna familia ambazo wanafamilia ni kama wako hai, lakini mahusiano yamekufa. Ni mzazi lakini hasemeshani na mzazi mwenzie, na wengine inawezekana wanaishi hata katika nyumba moja lakini hawasemeshani tena. Wakati mwingine ni mzazi, mahusiano yako na watoto wako uliowazaa, mahusiano ni kama yamekufa. Hakuna kitu unakisema kwao wanakisikiliza, wanakichukulia kwa uzito ule ule kama ulivyozungumza. Na wewe ukitazama unaona kabisa ni kama umepoteza nafasi ndani ya mioyo ya watoto wako. Watoto hawasemeshani na wazazi. Wakati mwingine watoto wako unatazama unaona ni kama hawasemeshani wao kwa wao. Au wewe unayenisikiliza yamkini hausemezani na ndugu zako. Au unatazama unaona wazazi wako ni kama hawasemeshani, baba wakubwa na wadogo hawasemeshani, mama wakubwa na mama wadogo hawasemeshani, mawifi, mashangazi. Yani kuna hali ipo ya kimahusiano imekufa. Na ninapoongea hivi unajua kabisa huyu mtumishi wa Mungu anaiongelea familia yangu, anaiongelea familia yetu. Oh, napenda nikwambie, sio mimi ninaiongelea familia yenu. Roho Mtakatifu ameiona familia yenu. Yesu Kristo ameiona familia yenu, na amenituma kukwambia Anayarejesha upya hayo mahusiano kama alivyo na ukaribu yeye Yesu Kristo na Mungu Baba na Roho Mtakatifu. Ukaribu huo anaurejesha tena kwenye familia yenu, kwa sababu alisema, ninawaombea ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Maombi haya aliyasema Yesu akiwa anamuomba Baba yake ya kwamba sisi tuwe na umoja kama vile ambavyo yeye alivyo na umoja na Mungu Baba. Nasema katika jina la Yesu, umoja unarejea leo kwenye familia yako. Umoja unarejea leo tena katikati ya ndugu zako kwa jina la Yesu Kristo. Yale mahusiano yaliyokuwa yamekufa leo yanarejea. Kwa hiyo tunapoingia katika kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu hapa studioni, wewe utaendelea kutamka. Unajua ni nani na nani hawapatani katika familia yenu. Watamke kama unawafahamu kwa majina. Watamke kabisa. Tamka kabisa, fulani, mahusiano yako yaliyopotea na fulani ninayarejesha leo kwa jina la Yesu. Unawatamka kabisa. Kama ni mzazi, sema ninayarejesha mahusiano yangu na watoto wangu. Kama ni kaka hauongei na dada, ni dada hauongei na kaka, rudisha hayo mahusiano. Wakati huu tutakapokuwa tunanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu kwa muda wa dakika angalau 3 mpaka 4, tamka hayo mahusiano yarejee kwa jina la Yesu Kristo. Tutamke sasa, ulimwengu wa roho umefunguka kwa ajili yetu, kwa ajili yako, kwa ajili yangu, katika jina la Yesu Kristo. Tuombe kwa jina la Yesu. Rakashatalabakaya repashatelekia lepasatayakai leporakashatai mes talika bashate reko sete yaka masota yakaya rekashote belaka rako seta mashata labaya reko sete lebekia.
Monda ya katia basa redebaga senta sea shaneka lipo sashadaba rakanto rakise atania kone lepesa katia kora kisena ya konda riabande nike sata kiaro katia libera baso tete shadaba talia bosha na makena masina ropa sheda basina mone ya kanta ropo sida bande raposha rekesinta ribaganto senake riposhadaba lapaseda bande repekata ya sina mandea kana like sadoba shana madea kanta reposhadaba siadaya rikesa tase rakosata ropa shada basi antayandia meshetasia nekena mania ganta ripo sheda basina monda kanta ripa sheda basina madea ganta rakosa tasia debeta rikotea sadega nashetasia ne monda ya kanadia bara repa shada basina mada ripo seda basina mashara balina masata ya sina madea ganta ropa sheda basina madea ganta ripo sheda ba rakosa rekenta rikasada balina mesheta sinama lakaseta sinamandea Lishantaya sidaba, rokeseta siadebanda, lokesata preganta sianika, ropesheda, ropaseda basenta, ripasheda basina madea ganta, mashanta ya siadeba, lokoseta siarabanaya, rokeseta ta, lakante, repesa, rokasitaria badea kana, mesheta sidabalina makasa, rakasitaria banaya, ropasa, rekena, mashanta, rakosa, rakesa, makase, makatia zienda, rigetosa, ripraganta sia shena modagina mana, mashata ya sida balena masire, ripaseda ba, ropasada badia gansa, resheta zada badia bonde, reboshata sia namada, mashanta ya sina madea gandi, rikeseta, ropragaseta siara banshata kade kana ya ganda, rebosheda basina madea ganta, masheta sida balena mada, ropa sia shena madea ganta, rekeseta siara bania kona, rikoseta, rokesea, rakosha, rakose, rakanta, rakezo, rabando, redabagasina mana, mashanto sianale, lipasea, rikeso tasena ma, makasita siadie, heta sheta, hotera mana ya gamo, rukaseta, mashadabadia gante, rukarabaganta, sianeka noyakana, ropa sheda basena mana.
Hata kama yalikuwa ni mahusiano ya uchumba na Mungu ndiye aliyeazimia uchumba huo ufikie mpaka ndoa, na unaona huo uchumba sasa hivi ni kama mahusiano yanakufa, ni kama haumuelewi mwenzi wako, kwa jina la Yesu tunatamka hayo mahusiano yakafufuke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mahusiano tunayatamkia kufufuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyokuwa yameingilia kati kuua huo uchumba, kwa jina la Yesu Kristo, nyie mapepo ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka achia mahusiano haya, toka achia hayo mahusiano, toka achia hayo mahusiano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rako shatayaba repasatayaba ripashatelekiso riko shatalabakaya masatalaba. Mahusiano ya ndugu yanarejeshwa tena, uhai unarejeshwa, uhai unarejeshwa kwenye mahusiano ya ndugu na ndugu, kaka na dada, baba na mama, wa mama na watoto wake, baba na watoto wake. Hayo mahusiano yanarejeshwa, yanarejeshwa upya. Baba wakubwa na baba wadogo, kwa jina la Yesu mahusiano yenu yanarejeshwa. Mama mkubwa, mama wadogo, mahusiano yanarejea kwa jina la Yesu. Mafarakano yanatoeshwa. Toka kwenye familia, roho ya mafarakano, roho ya mafarakano, ninakuamuru kwa jina la Yesu, hauna nafasi tena kwenye hii familia. Yesu amekukuta leo na kuamuru kwa jina la Yesu, toka kwenye hii familia, achia hii familia, achia mashangazi kwa jina la Yesu Kristo, achia mashangazi kwa jina la Yesu Kristo. Vita kati ya mama mkwe na mkwe wake kwa jina la Yesu, hiyo vita inanyamazishwa leo, vita inanyamazishwa leo, vita ya wakwe, vita ya wakwe inanyamazishwa leo, vita ya wakwe inanyamazishwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Rapashatalabakaya ripasete yebekishata makoleketaya masatalaba korakashatalaba. Pendo la kindugu linarejea. Tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja na kwa upendo. Hiyo hali inarejeshwa. O rakashatalabaka mesatalakaya roshetelebekisaya roposhatalabayenda mesatalakaya ripatayako mesuteleperika masotalakaya ripashatela masotelekiyo irapashatelekia. Moto unapita, moto wa kuunganisha mioyo, kama ambavyo wanachomelea kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa kuunganisha mioyo.
Mashanta siarebena masire bagaso, rokosheda basina mana, like sarabalina marea, rokosoto shodoba, rakesa tia sinamada, Ikeseta siara moda ya kale, rekeseta siara bana, lepesa shadabase.
Inaunganishwa tena upya, mioyo yenu inaunganishwa upya kwa moto, inachomelewa upya kwa Upendo unaunganishwa ndani yenu kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Amani inarejea upya, amani inarejea upya.
Amen. Rokesheta, rokoseta, antasia shenamada, rekasota.
Rako shetelebeka masatalakaya repashote liko rakosa repashatalakaya masatelekishota rakouzetelebekiara masatalabakayaba.
Yes, Lord. Rikosita ya nama. Yes, ataramashona madea gata, rokoseta sia shedabana, rokesata ya senamanda.
Katika jina lipitalo majina yote tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Ndugu msikilizaji wa kipindi cha Taifa Imara, Mungu wetu ni mwaminifu, na yeye aliyetuongoza tuombe maombi haya ni maombi mafupi, lakini yana athari katika ulimwengu wa roho wa giza. Vitu vyetu vimerejeshwa, uchumi wetu umerejeshwa kwa hakika, mahusiano ya kindugu yamerejeshwa kwenye familia zetu.
Amen. Amen. Amen.
Utapita muda kidogo tu, na baada ya hapo utaanza kuona ndugu wanasemeshana. Utashangaa kama ni wewe ulikuwa hauna mahusiano mazuri na ndugu zako. Ukiona wamekupigia simu, pokea hiyo simu. Bwana ameshatengeneza mioyo yao. Pendo limerudi ndani ya mioyo yao. Pokea simu zao wasikilize. Ukiamua kwenda mbele zaidi, kuwa wa kwanza kuwapigia simu, hata kama wao ndio waliokukosea. Wewe anza, chukua hatua ya kuutafuta upendo kwa bidii. Wapigie simu, waambie nimekusamehe. Zungumza nao kwa upendo na kwa heshima na kwa utaratibu na kwa hekima ambayo Roho Mtakatifu ameiachilia juu yako saa hii. Hata kama yalikuwa ni magombano au kutofautiana kati ya mume na mke, hayo mafarakano yamemalizika leo.
Amen.
Yesu ameyamaliza leo.
Amen.
Upendo umerejea.
Amen.
Mpigie simu mke wako, mpigie simu mume wako. Bwana atakushangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu ya muda wetu tulionao hapa studioni, ninaomba kwa leo tuishie hapa. Kipindi hiki kinaitwa Taifa Imara la Kristo. Ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka saa 2:30. Ikiwa unahitaji maombi au maombezi zaidi hata baada ya sisi kuondoka hapa studioni, unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba zifuatazo: 0757 27 42 20. Narudia tena, 0757 27 42 20. Narudia mara ya mwisho, 0757 27 42 20. Wasiliana nasi kupitia namba hizo. Ikiwa kuna ushuhuda Mungu amekutendea, basi usisite, tuandikie ushuhuda wako katika ujumbe mfupi wa maandishi, ututumie ili tuutunze ushuhuda wako na tuzidi kukuombea ili ushuhuda wako au muujiza wako uwe ni wa kudumu katika jina la Yesu.
Ikiwa umebarikiwa na mafundisho haya, lakini bado hauna uhakika na maisha yako baada ya kuondoka hapa duniani, au kwa maneno mengine, haujamruhusu Yesu aingie moyoni mwako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, rudia maneno haya baada yangu. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaungama uovu wangu, dhambi zangu na makosa yangu. Ninatubu, ninaomba unisamehe. Ninaamini ulikuja duniani, ukateswa, ukafa, ukafufuka, ukapaa mbinguni, na utakuja tena kwa ajili yangu. Ninaufungua moyo wangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tangu sasa na hata milele. Ninakushukuru Kwa kuliandika jina langu tena kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, nisaidie kutembea salama katika safari yangu ya wokovu. Amen. Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Taifa Imara la Kristo, ikiwa umerudia ukiri huu pamoja nasi, umeokoka. Karibu katika familia ya Kristo.
Ndugu msikilizaji, endapo una maswali, maoni au ungehitaji maombezi, unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari 0757 274220, 0757 274220. Lakini pia kwa namba hizo unaweza ukatuma sadaka yako ili kuwezesha kipindi hiki kuendelea kuruka hewani kwa siku zijazo. Nambari ni 0757 274220, 0757 274220. Jina litakalotokea ni Gertrude Malia. Mungu akubariki sana.
Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa mafundisho zaidi. Jina ni Strong Nation Ministry. Karibu sana, mpaka wakati mwingine. Shalom.
Hallelujah. Thank you so much. Hallelujah. Thank you, Jesus.